A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wapenzi wa chaneli yetu Ustadh Shafii Online TV, endelea kusubscribe channel hii upate mavitu mazuri, na tumerudi upya sana, na tunawaomba ndugu zangu wa hisani, Waislamu wenzetu walioko mahala mbalimbali. Chaneli yetu hii inafanya kazi kubwa sana ya kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu, lakini ina mapungufu makubwa sana ya vifaa. Hatuna vifaa vya kutosha. Kamera zetu kama unavyoona namna zinavyotoa hazitoi vizuri. Kama unavyoona hatuna malaptopu, hatuna vitu vya kufanyia kazi ya Mungu. Tunawaomba wahisani kwa kazi hii inayofanyika, embo jitoeni muhanga, fanyeni kazi ya Mungu. Shida sio pesa, shida tunataja vifaa vya kwenda kufanyia kazi ya Mungu. Tunaomba mtutafutie, kama una kamera nzuri, kwani utakuwa umekosa nini? Haukosi chochote mbele ya Mwenyezi Mungu. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairi tajiduhu inda Allah. Tazameni wenzetu upande wa pili sasa wanavyohangaika. Nani atawajibu? Ni sisi. Tunawajibu kwa vifaa gani? Wewe ndo tunakutegemea ununue hivyo vifaa. Unamiliki mamilioni ya pesa, unashindwa kutunulia kifaa cha milioni 2, milioni 3, tukatangaza dini ya Mungu. Mungu akakuona na wewe upo katika watu ambao wanaotangaza dini yake. Leo katika pitapita tumekutana na mzungu.
Kawaida na mwanadamu tu wa kawaida, wakati yeye ni Mungu. Hiyo ni kumdharau, si kumheshimu. Wanamshusha hata Mungu.
Sasa hivi wamerudi wazungu wenyewe, na nilisema mimi kwamba Mtwara kuna wazungu 15 wanatangaza Ukristo, wanazungumza Kiswahili, uwe na kwachi, umakwachi, utenda chani, yote wanazungumza huko. Sasa wameanza kudhihiri, wanaingia katika mitandao na wao sasa wanautetea dini yao isiyokuwa ya kweli, wanakwenda wanaukashifu Uislamu. Leo nimemuona mzungu huyu mnayemuona, yeye anasema kwamba Uislamu na Mtume Muhammad ni mpinga Kristo, lakini hajatoa haya.
Nguza Uislamu sana. Nimeona kwamba Uislamu ni dini ya mpinga Kristo au ya kupinga Kristo na Ukristo. Na kwa sehemu moja nadhani utasema kwamba hiyo ni wazi, lakini Biblia inaongea juu ya mpinga Kristo au roho ya mpinga Kristo.
Sisi tunapinga Kristo, tunampinga Kristo. Lakini nimwambie kwanza asome Biblia yake. Unaposema neno Kristo kwa mujibu wa Biblia ni nini? Chukua King James Version ya mwaka 1952 ukurasa wa 252. Nenda katika maneno ya chini. Wanahistoria wamefafanua neno Kristo. Wanasema Kristo maana yake ni nabii, mpakwa mafuta, mfalme. Kwa Kiyunani wanaita Kristo. Yaani hili neno Masihi maana yake mtiwa mafuta, mbarikiwa, mfalme, nabii, kuhani, lakini kwa Kiyunani wanaita Kristo. Kwa hiyo Kristo ni cheo. Sasa unaposema Waislamu wanapinga Kristo, namna sisi Waislamu tunapinga cheo, mbona unatusemea jambo ambalo sisi kwetu hatuna? Lakini jambo la pili nataka nikuonyeshe nani ambaye alikuja kumpinga Bwana Yesu. Kuna mtu alikuja yeye akampinga Bwana Yesu. Nataka uone ni nani alikuja akampinga Bwana Yesu. Msikilize Yesu katika Yohana 16 mstari wa kwanza. Yesu anasema maneno hayo nimewaambia msije mkachukizwa. Watawatenga na masinagogi. Wanafunzi wa Yesu watatengwa na misikiti. Naam, saa yaja atakapodhania kila mtu awauae ya kuwa anamtolea Mungu ibada, na hayo watawatenda kwa sababu hawakumjua Mungu wala mimi. Nasikia maneno ya Yesu. Anasema kuna watu watakuja watawaua, kuna watu watakuja watawatenga na misikiti, kuna watu watakuja watawatoa na misikiti, lakini huyu mtu atafanya hayo akidhania kwamba anafanya ibada, lakini yalitokea hayo. Sikiliza we mzungu, umeingia pabaya sana.
Yalitokea. Ukisoma Matendo 26:9 kuna mtu anaitwa Paulo anasema, kweli mimi mwenyewe naliona ndani ya nafsi yangu ya kwamba yanipasa kutenda mambo mengi yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazareti. Paulo unayesema wewe ni mtume anakuja kupingana na jina lake Yesu Mnazareti. Huyu ndio mpinga Kristo. Nami nikayafanya hayo Yerusalemu, niliwafunga wengi miongoni mwa watakatifu ndani ya magereza, nikisha kupewa amri na wakuu wa makuhani, na walipouawa nalitoa idhini yangu. Paulo anatoa idhini kuuawa kwa wanafunzi wa Yesu, na mara nyingi katika masinagogi yote, misikiti yote, naliwaadhibu nikawashurutisha kukufuru. Huyu ndio mpinga Kristo, sio Waislamu. Huyu ndo anampinga Yesu, sio Waislamu. Kwa hiyo nenda mzungu ukasome tena ili andiko. Uislamu ni dini safi isiyokuwa na shaka. Lakini akaja anasema kwamba
Wanasema vitu kama hivi, sisi tunaamini alikuwa mtume tena mzuri sana. Tena wanasema kwamba hana dhambi, alikuwa hana dhambi. Kwa hiyo kati ya mitume yote yeye inaonekana kwamba na hata ukisoma Korani anaonekana hata mwema kuliko Muhammad.
sisi tunakubali kwamba Yesu hana dhambi, si hatukubali hilo. Kila mtu duniani ana dhambi, na ndio maana Matendo, ukisoma Mathayo 11:28, Yesu anasema mzigo wangu ni mwepesi. Ukisoma waraka wa kwanza 1 mstari wa 5 wa 8, tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe. Ukisoma Mhubiri 7:20, hakuna mwanadamu mwenye haki afanyaye mema asitende na dhambi. Yesu anazo dhambi, kila mwanadamu duniani anayo dhambi. Lakini akawa anasema
Tunamkubali kama Masihi na kama mtume, lakini sio Mungu. Tunampenda sana, ila sisi tunamuita Isa, sio Yeshua au Yesu.
sisi tunamkubali kama mtume, sio sisi. Qur'ani na Biblia inakubali kwamba Yesu ni mtume. Ukisoma 46:3-46 Qur'an, Mungu anasema wa rasulan ila bani Israil, atamfanya mtume kwa wana wa Israeli. Ukisoma Waibrania 3 mstari wa kwanza, andiko linasema enyi wanaume wa Israeli, mtafakarini sana mtume Yesu, mtume. Inasema naye ni mtume. Kwa hiyo sio sisi tu, sio Qur'ani tu, hata Biblia inasema Yesu ni mtume, na mwenyewe katika Mathayo 15:24 akasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Lakini cha pili akasema
Na tunaamini pia alitenda miujiza. Na ukisoma katika Korani, kuna video moja nilitoa juzi ambayo inaongea juu ya Yesu anapoongea wakati anapokuwa mtoto mchanga. Anatengeneza ndege, anafanya mambo mengi ambayo hayapo katika Biblia, lakini yamo katika stori za Korani.
kwamba tunakubali Yesu alifanya miujiza. Ndiyo hiyo aya uliyotoa Yesu kafanya miujiza, chini ukiumalizia inasema kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Lakini ukisoma hata Matendo 2 mstari wa 22, soma Matendo 2 mstari wa 22, utasikia hayo maneno ya miujiza ya Yesu aliyoifanya. Enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama nyinyi wenyewe mnavyojua. Kumbe miujiza ya Yesu alitumwa na Mungu aifanye. Shida iko wapi mzungu wewe? Lakini akawa anasema tumeshindwa kumtambua Yesu. Tumeshindwa kumtambua Yesu kwa sababu Yesu ni Mungu. Subhanallah.
Angalia Yesu alijitambuaje na watu wa wakati wake walimtambuaje au walitambuaje madai yake. Kwa sababu kama unasema kwamba yeye sio Mungu, kama yeye mwenyewe anadai kuwa yeye ni Mungu, wewe hukubaliani naye, wewe unasema yeye ni muongo, wewe humheshimu, bali unamdharau, si ndio?
Ametoa katika Yohana 8:58.
Katika Yohana 8 mstari wa 58 na 59 anasema hivi: Yesu akawaambia, amin amin nawaambia, kabla ya Abrahamu kuwako, mimi niko. Basi wakaokota mawe ili wamtupie, Lakini Yesu akajificha akatoka hekaluni.
Yohana 8:58 inaonekana Yesu anasema kabla Ibrahimu hajakuwepo mimi nipo. Kwa kitendo cha Yesu kuwepo kabla Ibrahimu, mzungu anasema basi Yesu ni Mungu kwa sababu yupo kabla Ibrahimu hajakuwepo. Jamani, hii sio hoja ya msingi kabisa. Yaani kuwepo kwa Yesu kabla Ibrahimu hajakuwepo, hii sio shida. Hata sisi sote tulikuwepo kwa Mungu. Yesu alikuwepo na sisi tulikuwepo. Lakini wewe umeanza 58. Mimi nataka uanze 40 kidogo hapo. Yesu anasema lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo ya kweli niliyoisikia kutoka kwa Mungu. Yaani Yesu anasema katuambia iliyo ya kweli aliyoisikia kutoka kwa Mungu. Lakini swala la Yesu kuwepo kwa Mungu sio Yesu tu. Hata ukisoma Methali 8:22, Suleiman anasema Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale, nalitukuka tokea milele tangu awali, kabla haijawako dunia. Wakati visipokuwepo vilindi nalizaliwa, wakati sipokuwepo chemchemi zilizojaa maji nilizaliwa, kabla milima haijaiuka imara, kabla ya vilima nalizaliwa, alipokuwa hajaiumba dunia wala makonde wala chanzo cha mavumbi ya dunia. Suleiman anasema na yeye alikuwepo, kwa hiyo na yeye Mungu. Mzungu bwana, acha maneno hayo bwana, sio Mungu. Lakini Zaburi 91, na kutolea andiko la Zaburi 91 utazame kwamba je, Yesu peke yake alikuwepo? Andiko linasema wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi, kabla haijazaliwa dunia, milima, wala hujaiumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Hata sisi tulikuwepo kwa mujibu wa Biblia. Kwa hiyo Yesu kuwepo kwa Mungu sio shida, hata sisi tuliokuwepo. Lakini unasema kwamba hatukubali kwamba Mungu anabadilika badilika kuja duniani. Mungu akishapanga kitu chake ndo kapanga. Ukisoma Yakobo 1:17, kukutoa kuliko kwema, sijui kufanyaje kwake yeye Mungu hakuna kubadilika badilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Mungu habadiliki badiliki, mzungu. Lakini ukisoma Nyakati wa Kwanza 6:18 andiko linasema, je, yamkini Mungu anaweza kukaa na sisi duniani? Tazama, mbingu za mbingu za mbingu hazimtoshi, seuze dunia hii. Mungu hawezi kuishi na watu duniani kwa sababu moja katika masharti ya Mungu, Mungu hawezi kuonekana. Moja katika masharti ya Mungu, Mungu hawezi kuonekana. Ukisoma 6:16 Timotheo wa kwanza, hakuna mwanadamu awezaye kumuona Mungu, hakuna. Lakini ukisoma Yohana 1:40, Yesu kaonekana, anakuwaje Mungu? Ukisoma Luka 2:21, Yesu katairiwa, anakuwaje Mungu? Lakini Zaburi 121 mstari wa kwanza mpaka wa 4, naam, hatasinzia wala hatalala usingizi. Sifa ya Mungu, hasinzii wala halali usingizi. Mathayo 8:23, Yesu kapanda chomboni, chombo kikapigwa na mawimbi, wanafunzi wake wakamfuata, naye alikuwa amelala usingizi. Yesu kalala, Mungu halali. Lakini umetoa vitu vingine hapa ambavyo havina msingi. Umesema Muhammad sijui anampinga Yesu, Muhammad sijui kafanya matendo mabaya. Hakuna hadithi wala aya uliotoa. Cha mwisho, mchunga wewe mzungu, ukaongeza neno katika Yohana 10:30.
Katika Yohana 10 mstari wa 29 hadi 31 tunasoma hivi: Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Mimi na Baba tu mmoja. Anaposema hivyo, Wayahudi wakokota mawe tena ili wampige. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye alidai yeye ni Mungu. Mungu na mimi ni mmoja.
Ngoja nikusomee hili neno ambalo wewe umesema kwamba Yesu ni Mungu kwa sababu ya Yohana 10 mstari wa 30. Sasa nataka mimi nikuonyeshe kwamba ili umelisoma hujalisoma vizuri, kuna kitu umeweka cha kupotosha. Yohana 10:30 inasema hivi, mimi na Baba tu umoja.
Wewe unasema mimi na Baba tu mmoja. Rudia tena, mimi na Baba tu umoja, sio mimi na Baba tu mmoja, tu umoja. Umoja maanake ni wingi. Ukija kwa Kiingereza neno inasema I and my father are one. I and my father are one, sio is one, are one. Mimi na Baba tu umoja, sio mmoja. Mungu mwingine, Yesu mwingine. Isipokuwa huwezi kufata mafundisho ya Mungu, sharti upitie kwa Yesu kwa zama hizo, kama vile alivyokuja Muhammad. Huwezi kupata mafundisho ya Mungu, sharti upitie kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini la kukuongezea, ukitaka uzima wa milele wewe mzungu, soma Yohana 17:3. Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Mkristo yoyote anayetaka kwenda peponi asome Yohana 17:3, na uzima wa milele ndio huu, wa kujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Yesu anasema kuna Mungu wa pekee na wa kweli, lakini na yeye katumwa. Je, Wakristo mnakubali Yesu katumwa na Mungu? Mkikubali kwamba Yesu katumwa na Mungu, uzima wa milele mtapata. Mkikataa Yesu hajatumwa na Mungu, hamwezi kupata uzima wa milele. Naomba Waislamu, naomba tena wapenzi wangu wa chaneli yangu, naomba tena marafiki zangu popote mlipo, tusaidieni vifaa tuweze kutangaza dini ya Mungu, ukweli wa kutangaza. Tuna shida ya makamera ya kisasa, tuna shida ya malaptop ya kisasa, tuna shida ya vifaa. Lengo letu sisi dawa hii iendelee ili kuitangaza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.